Najua kama wewe ni miongoni mwa wanaomiliki mjengo wa kisasa mjini, unahitaji kupata fundi rangi mzuri atakaye kuwekea urembo katika nyumba yako. Kutana na Maria Kionomera, fundi rangi bora na anayezingatia usafi katika kazi yake. Yeye atahakikisha nyumba yako inakuwa na urembo wa uhakika. Kwa mahitaji ya kupaka rangi nyumba yako, ofisi yako, piga simu namba 0762353924 au simu namba 0620824260 kwa urembo safi wa nyumba yako. Mtafute Maria Kionomera, fundi rangi bora kabisa.
Nafanya kazi ya rangi. Karibu sana, kazi zangu tunaelewana. Sifanyi kwa bei kubwa sana. Karibu sana.
Ikiwemo michango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Jipigieni makofi sana. Nimeambiwa kazi imeanza, mmeanza kuchukua hatua. Na mimi kama mbunge wenu, wajibu wangu ni kuja kuwahamasisha tuendelee kufanya kazi. Ndugu zangu, nchi hii tangu iumbwe wakati wa Mwalimu Nyerere tumefundishwa kufanya kazi kama Watanzania, na serikali huwa inaunga mkono juhudi za wananchi, si ndio ndugu zangu? Kwa nyinyi kufanya kazi mnavyofanya hivi, mimi kama mbunge wenu nawapongezeni sana. Na katika jimbo langu tumedhamiria vijiji vyote ambavyo havina zahanati nataka tukamilishe, ili kusudi tubakie na kuboresha vituo vya afya kwenye ngazi ya kata. Sawa sawa jamani. Kwa ni waombe wananchi wa Kivitu, mkishirikiana na serikali yenu ya kijiji na viongozi wetu wote pamoja na mheshimiwa diwani, tuhakikishe ile zahanati tunapambana tuendelee kuijenga. Mimi kama mbunge wenu nawaahidi mambo mawili. Jambo la kwanza, kule bungeni tulipitisha mfuko maalumu wa kusaidia kumalizia maboma yaliyojengwa na wananchi. Tukishafika level ya renta tu, nitahakikisha ile pesa kwa ajili ya maboma inakuja kusaidia kumaliza boma la zahanati hapa Kivitu. Na mheshimiwa diwani anajua alikuwa na maboma mawili ya zahanati mwaka jana, si ndio mheshimiwa diwani? Nimekuletea milioni 100 ya kumalizia, si ndio? Kwa unachokizungumza ni jambo la kweli. Tukijenga zahanati mpaka level ya renta, wajibu wangu kama mbunge, na ndio kazi mlionipa, nitahakikisha pesa ya kumalizia hilo boma inakuja mapema iwezekanavyo, kwa sababu iko serikalini. Cha muhimu ni mbunge kuwa mfuatiliaji na kuongea vizuri na viongozi wa serikali. Kivitu hoi! Lakini pamoja na kazi hiyo ya kwenda kuwasaidieni kufuatilia pesa ya serikali ije kufunika hilo boma la zahanati, nataka leo, kwa sababu nimekuja hapa Kivitu ili kuwaunga mkono wananchi wa hapa Kivitu, na mfanye hiyo kazi vizuri, mmalize mapema. Kwanza mniahidi mtamaliza mapema, mnyoshe mikono juu. Kivitu oye! Kivitu oye! Mheshimiwa diwani, wameniahidi kwamba ile zahanati itaisha mapema. Sasa wenzangu, mnachanga michango shilingi ngapi ngapi? 10,000 10,000, si ndio? Katibu wangu uko wapi? Na mimi niwachangie kidogo. Sawa sawa jamani. Kivitu oye! Sasa mimi nawachangia mifuko 20 ya simenti na hela yenu cash leo hapa. Mheshimiwa diwani, naomba nikabidhi pesa hizi. Laki.